Osoro kutoka kule Kisii, jeshi ya William Ruto.
Haya, hamjambo. Hapa ni Pwani, hii ni Mombasa. Mombasa huwa you guys are ever excited. Mbona leo nasikia kidogo ama hamjakula? Hii ni Jubilee. Unajua Jubilee mnafaa kujua kwamba mkiingia Kenya Kwanza, kwanza kabisa sisi tuna hela. Kwa hivyo kuna mchuzi kidogo, lazima tusukume hela kwa sababu tumejipanga. Ama kwa sababu hii si chama ya njaa. Namba 2, kwa wale ambao hamnijui, mimi naitwa Sylvanus Osoro. Mimi ni mbunge kutoka Mugirango Kusini. Mimi ndio mbunge wa Matiang'i. Na mimi ni mbunge wa UDA. Mimi ndio walisema ya kwamba siwezi toboa kwa sababu kidogo walikuwa wameinvest. Hizi vitu nasikia mnazungumza hapa, oh sijui oh wamepanga, hizo zote ni vitu kidogo. Kwa sababu kule kwangu OCS, Chiefs na DCC kwa queue walikuwa wanapeana 500, 500, 500, 500. Napita hapo naambiwa agent wangu wafukuzwe. Lakini niliwanyorosha sawa sawa. Na wengine nadhani wako hospitali bado. Kwa sababu hii siasa, nashinda nikiambia watu kwamba siasa si kanisa. So nikija hapa kwenu nasema siasa si msikiti. Unaleta fujo, tunaleta fujo. Ama namna gani? Kwa hivyo leo tumekuja kuambia kwamba number one, tulifanya opinion poll. The recent opinion poll juzi. Na nilishangaa sana. Opinion poll ya Mombasa sio ile opinion poll tulikuwa tumefanya about one month ago. One month ago tulikuwa about 11% na wapinzani wetu walikuwa around 60%. Juzi tumefanya opinion poll which is very scientific, na Mheshimiwa Mwashetani anajua kwamba hizo vitu zote ziko very scientific vile tumekuwa tukifanya. Tulipata kwamba Sarai ako 54% na wapinzani wetu saa hii wako 29%. Saa hii. Na hiyo ni scientific. When we did opinion poll kwangu nilikuwa 64% the last week na mpinzani wangu alikuwa 18% na kura ilitokea tu namna hiyo. Alifika 20, mimi nikawa about 60. Kwa hivyo scientifically ni, and practically ni ukweli kwamba Sarai sasa vile mnavyomuona ndio governor wa Mombasa. But there are two things. There are two things kidogo nataka nikanye wenzetu ambao wamezungumza hapa. Wacha uoga. Hakuna ati sijui wamepanga sijui wapi, sijui wamepanga sijui kutik, sijui nini. Kuna watu mmefanya tu miungu kidogo hapa Mombasa, na ni maneno yenu tu yanawafanya wanakuwa miungu. Watu wenyewe ni waoga, hawana nguvu, hakuna kitu wako nayo. Lakini mkiwa hapa mnashinda mkiongea, unajua oh, fulani fulani ana nguvu. Hakuna nguvu, trust me. Mimi nilikuwa Kwale Msambweni kwa huyu jamaa Faisal. Kwa huyu jamaa kijana mwenzangu, although unanifuata wewe miaka kutoka nyuma wewe. Mwili kidogo. Nilikuwa kule Msambweni, tulikuwa Mwashetani, unakumbuka? Tulipatana na hawa jamaa na bunduki tukiwa sijui wapi ile kituo, sijui sikumbuki inaitwa wapi, sijui Moi Avenue, sijui Moi Kenyatta. Na walikuja na bunduki, uliona vile walitoroka. Na sisi hatukuwa na kitu, ile confidence tu. We wacha hii maneno, unajua saa zingine nyinyi Waswahili mnapenda, watu wa pwani mnapenda uoga sana. Na vile nimeketi hapa tumekuwa wa Mombasa. Tumeanza kupanga. Monday hii pwani hii Mombasa haitakuwa kama kawaida. Tunaleta jeshi la kutosha hapa Monday sisi wenyewe. Tuanzie hapo. Kwanza saa hii tuko na kiburi, tuko na kiburi si vile tulikuwa. Sasa tuko na kiburi. Tuko na kiburi. Ama namna gani? Tuko na president-elect. Kiburi kwanza iko ready. Tuko na fujo. Na mimi kwanza nawaambia hata hii maneno mnasikia oh wameenda Supreme Court, oh sijui kidogo wamepanga Supreme Court namna hii. Mimi sasa nawaambia kama wakili ambaye niko kwa hiyo legal team ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimetoka kabla sijakuja hapa tulikuwa tunafanya petition na response yetu, niko ndani kule. Hizi vitu mnaona kwa magazeti ni fabrications, hakuna kitu kama hiyo. Ati sijui huyu akatolewa kura fulani akaongezewa. Nyinyi jiulize vile umeketi namna hii, hata kama tungekuwa na nguvu ya kuiba na kuongeza vile wanasema, tungeongeza kidogo namna hii, tukue na gap ya 100,000 peke yake. Kama uko na nguvu ya kuiba, gap ingekuwa kama milioni 2.
You know, sisi tuna nguvu ya kuchunga kura zetu, na hiyo ndio tutafanya hapa Pwani, hapa Mombasa. Tuko na nguvu na tuko na machinery. Na sasa kwa sababu mimi naenda kukuwa chief whip wa National Assembly, mimi ni mdosi, unajua mkiniangalia. Mimi mdosi. So leo nimeshaanza kuwhip wenzangu kwa vituo zile ambazo tunaona ni sensitive hapa Mombasa. Sisi wabunge ndio tutakuwa agents kwa huko ndani ndani kabisa. Kule ndani zile mnaona ni sensitive. Na unajua mimi nikiingia kule ndani, askari wangu wawili wanakaa kule nje. Unajua askari amevaa kiraia. So already kama ni fujo tuko tayari, tunapatana na kajamaa kidogo kakonja hapo, tunamrushia kakitu kwa sababu sisi pia tumejipanga huko ndani. Kwa hivyo all the polling stations za Mombasa tutachagua, tutaangalia zile ambazo tunaita stronghold za opponent. Wabunge ndio watakuwa agents ndani. Huku nje pia tutaweka jeshi ya kutosha. Vile nimesema, kwa sababu hatuna time nyingine sisi wenyewe. Mimi sasa siendi constituency yangu South Mugirango. Already nimechaguliwa, hii ni mara ya pili. Sasa mimi sishtuki, I mean, hawa kidogo wageni kama huyu jamaa kidogo ndio anaweza ogopa kidogo aseme, unajua ground inaenda. Mimi sasa nakaa hapa Mombasa hadi Jumatatu, tuchunge kura zetu. And then kule ndani hakuna maneno ya kujaza vile mnaambiwa ati sijui oh, clerk wameanza kujaza sijui nini. Siku hizi sheria ilibadilika kidogo. You are held personally culpable and responsible ukipatikana ya kwamba wewe ndio unafanya ukora. But unaambiwa zinajazwa na hakuna hata, sidhani hata wamefikisha ballot hapa tayari za Mombasa. Hawajafikisha, watafikisha Jumamosi. Kura zikiwa Jumatatu, ballot zinakuja Jumamosi. Mwenzangu amezungumza hapa, amesema washaanza. Hakuna kitu kama hiyo. Wacheni kuuziwa uoga. Na nyinyi wacheni kununua uoga kila saa. Hakuna kura zinaibiwa. Already wajamaa wamenyeshewa na wameogopa. Wamepoteza urais, wamepoteza umaarufu kila mahali. Haujaona hata huyo Joho akiwa Nairobi akizunguka, saa hii ameingia baridi, anashindwa vile atafanya. Port sasa inarudi, ukora yote inapotea, alafu unashinda hapa ukipea watu confidence. Unashinda hapo ukiwainua, ukiwaambia unajua Joho, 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 sijui Abu, Abu. Nimeambia Benja saa hii, nimekuwa nikizungumza na Abu hapa. Kwa sababu ni rafiki yangu. Nimemwambia boss, tumelanda hapa Mombasa. Tumekuja Mombasa namna gani? Ananiambia sisi unajua sasa tu campaign. Sisi kidogo tushaamua sasa, watu washaamua we don't want campaigns. Sasa tumeamua liwe liwalo. Nikamwambia hata sisi tumekuja hapa jeshi yote. But they can't recall their jeshi kwa sababu wako wote injured. Kila mahali, kila jeshi wao wako injured. You know, ama nyie hamuoni injury? Injury iko all over. Kisii kwanza wabunge ni 9, UDA tukaleta wabunge 5. Sasa utatoa nani kule? Because everyone mwenye utaleta, wale wanne ambao walichagua, I mean, the four are not UDA, wawili ni independent, wawili ni ndio ODM. So Kisii mzima ndio kidogo, ndio maana mimi napewa udosi kwa sababu nilideliver, unajua? Nilideliver Kisii kitambo, wakati ule ilikuwa kidogo ngome ya mzee. Alikuwa anapata 58 ama 60%. Saa hii tulipatia William Ruto 55% na mzee akapata about 40%. Na ndio tukatoa, tukasukuma wazee, ndio mimi mwenyewe nikaleta project yangu hapa. Hii kijana pia na project pia ikasukuma mzee ambaye alikuwa amekaa for 30 years. Nakumbuka Feswali ukiwa unasimamia kura zake, nomination, nikakupigia simu nikakwambia project yangu ni hii na lazima usukume project yangu, na ukaisukuma kabisa, kwa sababu hata wewe ulikuwa project yetu, tulisukuma wewe sana wewe. Tulisukuma hii project yetu. Jamaa alikuwa hata hajui asimame wapi, aongee wapi, aongee wapi. Saa hii kidogo hata ubunge naona imekusaidia sana bwana, mwili kidogo. Wewe unapewa kiti, mimi naambiwa nisimame bwana, wewe namna gani? Huyu jamaa na ni mdogo. Alafu akija mahali anaambiwa wewe ndio mheshimiwa keti. Mimi kwa sababu ya kamwili kangu, hata huyu ni mdogo wangu huyu, lakini mwili namna hii. Haya, njoo basi usalimie watu wewe Feswali, njoo, njoo, njoo. Njoo. So tuko hapa jioni leo tunakutana na Wakisii, jamii ya Omogusii ambao wako hapa, au kidogo kuna wale wamekwama kwa ule mzee, tutawakoroga leo kidogo, tuwageuze kidogo, na pesa pia ni sabuni ya roho, tutasukuma maneno alafu tuendelee. Hata nyinyi Fanya mobilization kule mwisho, mutumie hela vizuri. Siasa, my friend, siasa ni ama siasa ya mdomo, oh, nitafanya, nimetenga nini nini. Watu wako njaa bwana, economy imepanda. Hata nyinyi mkiketi hapa si mchele tu, tumalize pia tukule kakitu bwana, kahela. Asanteni sana. Haya, asante sana, asante sana, asante sana.